Tunapata matumaini ya kuendelea kuwa washindi. Tunatakiwa kuendelea kukaza imani zetu sasa kwa Mungu na kupata matumaini zaidi tukitazamia ushindi. Na mbele yetu tunaye mrembo mmoja, yule niliyemwacha sasa ndiye mhudumu wetu kwa siku ya leo. Nimkaribishe sana, karibu uendelee na somo la leo. Wangapi wamejipanga kubarikiwa? Mwombeeni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ninaitwa Benadette Eustace Masuha, ninahudumu kama mhudumu wenu wa leo. Basi tufumbe macho na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yule mbinguni, nasema asante umetenda masaa. Mungu, tazama sasa ninaenda kutoa neno kwa watu wako. Mungu, naomba uweze kanibariki na uweze wakalielewa neno lako. Nikiomba na kuamini na kusema amina. Neno langu la leo lina kichwa kinachosema kuja kwa Yesu mara ya pili na muda wako ujao. Kuja kwa Yesu mara ya pili na muda wako ujao. Lengo la somo ni kila mmoja ajue Yesu anakuja upesi kuwachukua watu kwenda mbinguni. Na lengo lingine ni kila mmoja ajiandae na kumwamini Yesu kwa kushika neno lake. Nini maana neno mwanafunzi wa Yesu? Nani anaweza kuniambia? Watoto na wazazi, nani anaweza kuniambia? Basi, mwanafunzi wa Yesu ni mtu anayeishi kila siku kumpenda Yesu na kuwaleta wengine kwake. Yesu anataka tuwe pamoja naye milele. Basi naomba msomaji anifungulie kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amina. Maana yake ni Yesu ameenda kutuandalia makao ya milele, na atakaporudi atarudi upesi kutuchukua kwenda kuishi naye milele. Amina.
Amina.
Ni nani atakayemwona Yesu atakaporudi? Basi twende kwenye kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7.
Nasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote na dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Kila mtu atamwona Yesu atakaporudi. Basi twende katika kitabu cha Wathesalonike 4 mstari wa 16 hadi 17. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 hadi wa 17.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Na 7 anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Na kwa neno hilo nini kitatokea Yesu atakaporudi? Watu wote watabadilishwa na waliokufa watafufuliwa, wataenda mbinguni bila kufa. Shetani atafunga kwa miaka 1000. Twende basi katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mtasoma kwa muda wenu. Miaka 1000 huitwa milenia. Mwisho wa milenia shetani na wenye dhambi wote watafungwa, dhambi haitotokea tena.
Yesu ataumba dunia mpya, tutamwona Yesu uso kwa uso. Mtasoma kwa muda wenu Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi wa 5. Wito unatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa pili hadi wa 28. Mtasoma kwa muda wenu. Tukae ndani yake Yesu. Mungu awabariki, na hapa ndo mwisho wa ubiri langu. Basi tufumbe macho na tupate ombi. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu, nasema asante umetenda Masaya. Mungu asante umeniwezesha, nimekuwa jasiri na nimeweza kuwapa watu wako neno. Asante Mungu kwa kila kitu ulichonitendea. Asante Mungu kwa kila kitu. Nikiomba haya machache nikiamini na kusema amina.